Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bwawani, kata ya Kijitonyama, ameshauri wafanya biashara wadogo wadogo waliopo ndani ya kituo cha mabasi cha Makumbusho kuingia ndani ya soko ili kupunguza msongamano uliopo katika kituo hicho. Akiongea na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo amesema kuna mwingiliano mkubwa wa wafanya biashara wadogo ndani ya kituo cha mabasi cha Makumbusho, huku eneo la soko ambalo ndilo limewekwa kwa ajili ya kufanya biashara zao wakiliacha.
Soko liko tupu kwa sababu mimi na vitu viwili hapa. Nina soko na stendi. Ukiingia huko ndani sokoni vizimba viko vitupu. Na kuna baadhi ya maframe katikati yako matupu. Kwa hiyo mimi naona inatakiwa sasa manispaa ije na utaratibu sasa kwamba kama tutaweza kuwaondoa baadhi ya wafanyabiashara mle katikati mle wanaofanya biashara mle katikati mle warudi huku. Kwa sababu mimi na imani kama wafanyabiashara wangekuwa wamejaa humu kule stendi pako patupu, na maana mtu sakihitaji kitu lazima atakuja ndani, sio? Si lazima atakuja ndani kununua bidhaa zake. Kwa hiyo kinahitajika ije ifanyike patrol ya nguvu kwamba watu waondoke stendi waje kwenye soko ambalo liko bure.